Kuanza kikosini kwa walinzi wakati Agustino Samson Nsata na Justin Omar Bilal, lakini pia akianza katika eneo la kushambulia ama winga Emmanuel Joseph Martin. Singida Big Stars wakiwa wameanza kwenye kikosi chao kukionekana hatimaye ameanza kwenye kikosi cha kwanza kuchukua nafasi ya Deus David Kaseke. Wanataka kutafuta alama nzuri ambazo zitawafanya wawe katika wakati mzuri kwenye ligi kuu ya NBC. Burudani ya NBC Premier League ndio inaanza katika uwanja wa Jamhuri. Jaribu kupambana, Hassan Mwaterema atenga pasi kwa Zidane Seri. Zidane katika eneo la hatari, weka cross nzuri, nafasi ile anapoteza nafasi adhimu sana Emmanuel Joseph Martin. Tenga pasi akimtafuta Emmanuel Martin katika nafasi nzuri, Dodoma Jiji Football Club weka cross ndani huko, Mwaterema, mpira unakwenda nje. Leo ikiwa ni Disemba 26, Nickson Kibabage anaweka cross ndani huko, anakamata Daniel Johannes Mgore. Hoza anampunguza, anapunguzika Ndemla. Salmin Hoza anakamata uzuri mlinda mlango Benedict Haule. Wote wamepita Azam Football Club. Yes, upande wa pili yupo Nickson Kibabage, imewekwa upande wa pili, imefika kwa Nixon Clement Kibabage. Medi Kagere katika shambulizi lakini anakataa uzuri sana walinzi wa Dodoma Jiji Football Club. Ile ni mshambuliaji wa Singida Big Stars Nickson Kibabage, ni mlinzi ambaye anatumika kama mshambuliaji kwa sasa ama kiungo mshambuliaji. Walinzi ni jambo ambalo linaonekana kwa kiasi kikubwa hivi sasa. Haruna Athumani Chanongo ameonekana mara kadhaa akicheza kama mlinzi wa kulia, lakini pia akionekana Hashim Manyanya wa ni za kuteleza. Bruno Gomez anafinya mtu, Bruno anacheza uzuri, mlinda mlango Daniel Johannes Mgore. Emmanuel Joseph Martin anachezewa foul. Alikuwa anajiandaa kupiga Emmanuel Joseph Martin, na ndicho ambacho alikuwa anataka kufanya Emmanuel Joseph Martin. Watafanya nini? Ametengewa Salmin Hoza, mpira wake unakwenda nje tena. Kosi Salmin Hoza, Zidane Ali Seri, Zidane Ali anavunja, Zidane Ali, Zidane Ali anafinya tena, kufinya kumekuwa kwingi. Wanaondoka na mali Singida Big Stars. Bruno Gomez, imewekwa pasi ile, anaekewa tena Bruno Gomez, bulletproof, tengeza pasi nzuri tena ile kwa Nicolas Gian, kona. Zamani wa Simba na Mtibwa. Ndemla weka kona ndani huko, BMS Kano, mpira wake kisha unakwenda nje na Fadhil Shafik Batambuze anahukumiwa kucheza ndivyo sivyo. Ni Fadhil Mwinyi Mvua Swedi anakataa Shafik Batambuze. Kona hiyo ya Salmin Idi Hoza inanyunyizwa ndani huko, anakamata kwa mikono yake miwili Benedict Haule, na ameanzisha shambulizi. Tenga pasi akitafutwa MK14, yuko mbali sana, aliye karibu ni Daniel Johannes Mgore, anautoa mpira nje ili arejee katika eneo lake. Inawekwa pasi kwa Fadhil Swedi, sasa nafasi nzuri kwa Dodoma Jiji, nyunyiza cross ya chini chini, Zidane Sereri anakosa, Mwaterema anaucheza uzuri mlinda mlango, amefanya kazi nzuri mlinda mlango Benedict Haule. Wakilalama Dodoma Jiji na benchi lao kwa Eric Vitalis Nkosi, tenga pasi kwa Hassan Mwaterema, yuko onside. Hassan Omar Mwaterema, mwamuzi anasema umechezwa mpira na BMS Kano, yakasalia kuwa masafi. Alikwenda kufanya tackling katika eneo la hatari mbele ya Hassan Omar Mwaterema ambaye alikuwa tayari usoni mwa mlinda mlango. Salmin Hoza bado wanao Big Stars, inawekwa pasi kwa Clement Kibabage, amefanya kazi nzuri Mgore, wako salama Dodoma. Nkosi Pale nchini Ethiopia. Hii ni nafasi ambayo ilikuwa nzuri kwa Singida Big Stars na Nickson Kibabage, na ndio ambayo imempa maumivu Daniel Mgore baada ya kufanya kazi ya kunusuru. Mwamuzi anasema ni foul na kadi ya kwanza ya njano inakwenda kuonekana. Kadi ya njano akionyeshwa Justin Omar Bilal. Malizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Yes, so Heroes. Dakika 45 za kwanza zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Andambwile, pasi kwa Nickson Kibabage. Kona. Anaumenya mpira ule unakwenda nje na inakuwa ni kona. Bruno Gomez ananyaka uzuri sana Daniel Johannes Mgore. Anaekewa Zidane Sereri. Anajaribu kuweka pasi kaningoja Zidane. Bado Mwaterema anapoteza nafasi adhimu. Bruno Gomez. Bruno Gomez anaondoka na boli. Bruno Gomez tenga pasi kwa MK14. Anakamata uzuri sana mlinda mlango Daniel Johannes Mgore, kumwaminisha kocha Melis Medo kwamba ni mtu sahihi langoni. Alikumbana na miguu ya MK14 katika harakati za kuwania mpira. Inawekwa kona ndani huko, nafasi ile lakini anakataliwa na kuondoshwa na Serge Pascal. Yusuf Kagoma. Andambwile, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Brazil mwenzake Bruno Gomez. Bruno weka cross, MK14 tengeneza mkimbio mpaka sasa hivi, inawekwa cross ndani ya Zidane Sereri, lakini ni goal kick. HD Jackson Lupanda. Haya, Dodoma wanakuja. Sereri, Zidane anadhibitiwa. Ukiacha mbali goli moja ambalo amefunga, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana katika kikosi cha Dodoma Jiji, kwa maana Deus Kaseke akichukua nafasi ya Nickson Kibabage. Nickson Kibabage baada ya kusajiliwa kutokea Mtibwa Sugar. Christian Ziga weka cross ndani huko, anakataa Serge Pascal. Inawekwa cross tena Zidane, bado Emmanuel Martin anadhibitiwa na Nicolas Jean na mpira unakuwa ni kona. Ziga Christian aliweka cross nzuri akacheza uzuri Wawa, na mpira wa pili ukaja kwenye mguu wa kushoto, lakini akakataa Nicolas Jean. Anaweka ndani kona nyingine nzuri, lakini anakataliwa tena. Shoka ambayo anaifanya Bruno Gomez, unaweza kusema mziguo fulani hivi. Inawekwa nafasi nzuri tena huku Kagoma Yusuf, mwamuzi anasema hakuna penalty. Collins Opare anaiacha kwa Swedi. Swedi Fadhili, nafasi kwa Serge Pascal Wawa. Sereri anakwenda chini, mwamuzi anasema hakuna foul. Kona. Mwamuzi amezima kushoto, amezima kulia. Medi, pasi yake kitonge ile. Yasin Mustafa Salum, nafasi inajama kambani. Bruno Gomes Barroso, bulletproof Brazilian modern holding midfielder, anawaandikia goli Singida Big Stars na kumnyanyua kitini Hans van der Pluijm. Hausemi kama imechafuka mpaka pale unaposhindwa kabisa kuisafisha. Bruno Gomes Barroso anatandika bakora ambayo inazama kambani.
Na kuwanyanyua mashabiki wachache wa Singida Big Stars katika uwanja wa Jamhuri. Nicolas Jana amekwenda bench. Haya, jaribu kuingia kulazimisha tena ndani. Atolewa nje, ni kona. Malima na kona ya chini chini. Tolewa tena nje, ni kona nyingine. Anaanza haraka Malima. Lazimisha cross nyingine ndani huko, amekwenda amesita mlinda mlango. Ila wako salama akiondosha mfungaji wa goli Bruno Gomez. Bruno Gomez anaekewa tena Bruno Gomes Barroso, nafasi kwa Singida Big Stars. Bruno amecheza imara. Daniel Mgore bado Rodrigo Figueredo kwa Bruno Gomes Barroso, pasi haijafika kwa Kaseke, wanaondoka wao Dodoma. Sasa kumechangamka jioni hivi uwanja wa Jamhuri. Salmin Hoza, Gore, mwamuzi anasema ni foul, umechezwa kwa mkono mpira na ni mpira wa kutengwa kuelekezwa katika lango la Singida Big Stars. Wanajenga hoja Singida Big Stars, lakini mwamuzi Kefa Kayombo anasema ondokeni, mpira uwekwe hapa uelekezwe katika lango la Singida Big Stars. Anatengewa Vitalis Nkosi, babatiza. Haya, upande wa pili sasa, tenga pasi ile sasa kwa Deus Kaseke, wanaondosha Dodoma Jiji. Dakika 90 za faida kwa Singida Big Stars, dakika 90 za alama tatu kwa Walima Alizeti. Singida Big Stars wanakusanya alama 7 katika michezo mitatu ya ugenini, alama 34 sasa katika NBC Premier League. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Dodoma Jiji Football Club 0, Singida Big Stars 1.